Yote yamekuwa ilitimie neno lililonenwa na Bwana, ujumbe wa nabii ukisema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja nasi. Na Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alimwagiza, akamchukua mkewe, asimjue mkewe hata alipomzaa mwanawe, akamwita jina lake Yesu. Na hili ndilo neno la Mungu. Ndugu zangu, naomba tuketi. Kaa katika uwepo wake Mungu. Ndugu zangu, ujumbe mkuu wa Christmas, ujumbe mkuu tunapokumbuka kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, ni upendo wake Mungu, upendo wake Mungu kwa ulimwengu, upendo wake Mungu kwetu sisi wanadamu, upendo wake Mungu kwako mpendo, upendo wake Mungu kwangu. Upendo wake Mungu usiopimika. Na katika Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 16, maneno ya Mungu yanasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wake Mungu ambao, ndugu zangu, hata angepotea mtu mmoja, bado Mungu alitamani kumwachilia mtoto wake wa pekee, mtoto wa pekee. Afadhali kama wangelikuwa wengi, lakini mtoto wake wa pekee alitamani kumwachilia ili aje amuokoe yule mmoja aliyepotea katika dhambi. Upendo wake Mungu ambao, ndugu zangu, umetufia. Upendo wake Mungu ambao, ndugu zangu, Yesu pamoja kukaa mahala pazuri, mahala pa raha, mahala penye utukufu, ambapo ndugu zangu pamezungukwa na malaika, lakini bado aliachilia kote kule akashuka. Na tumesikia hapa ndugu zangu, akaja akazaliwa na mwanamke huyu Mariamu, akazaliwa ndugu zangu kwa uweza wa Roho Mtakatifu, akaishi nasi. Na Yesu anasema kwamba utamwita jina lake Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Mungu alikubali ashuke, ndugu zangu. Mungu alikuwa ashuke akae pamoja nasi kwa njia ya Yesu, lakini kwa kusudi moja tu ndugu zangu, kusudi aweze kutuokoa, kusudi aweze kukuokoa, kusudi awe msaada wako katika dunia hii inayoharibika, inayochakaa, dunia hii yenye magomvi, dunia hii ndugu zangu yenye shida mbalimbali, dunia hii yenye umaskini, dunia hii yenye hila nyingi. Yesu alishuka kutoka mbinguni aishi pamoja nasi, afanyike msaada wako, msaada wa ulimwengu, msaada wangu, msaada wa watoto wako. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Sijui nikawa na tafakari ya kweli, nani angetupenda kama Mungu anavyotupenda? Maana hata wazazi wetu wamejaribu kutupenda, lakini ndugu zangu, tulipowaudhi ndugu zangu walitukataa. Ndugu zangu, wazazi wamejaribu kutupenda, lakini ndugu zangu, kuna kipindi hali ilipokuwa ngumu, kuna wazazi waliwapendekeza watoto wao. Ndugu zangu, kuna wazazi waliwazaa watoto wengine wamewasahau hata hawafahamu kwa majina, lakini kumbuka kwamba yuko mmoja asiyekusahau katika maisha yako, naye ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Majirani wanapokusahau, ndugu zako katika ukoo wanapokutenga, ndugu zako katika ukoo wanapokuchukia, majirani wanapokuchukia, marafiki wanapokuchukia, kumbuka yuko mmoja aliye rafiki kwa kweli, asiyedanganya, naye amezaliwa kwa ajili yako, naye ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu, Mungu wetu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Yesu anatukumbusha kwa kweli upendo wa Mungu, anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu kwa kweli hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee. Ukimwamini Yesu, ndugu zangu, katika dunia hii yenye vumbi, yenye mawimbi, yenye changamoto mbalimbali, ukimwamini Yesu ukabaki kwa Yesu, hutapotea. Ukabaki kwa Yesu, ukawa rafiki kwa Yesu, ukatembea na Yesu, Yesu akae kwako, akae katika maisha yako, na wewe ukae ndani ya Yesu, hutapotea. Lakini ukikaa kwa wanadamu, wanadamu wanadanganya, wanadamu ni wajanja, wanadamu wana maneno mengi, wana hila nyingi, ni rahisi kutupoteza. Lakini kamwe Yesu hawezi kutupoteza kanisa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yesu hawezi kupoteza.
Wazee wetu akina Mwakatobe, wazee wetu kwa kweli akina Waruswaswa, wazee wetu akina Mwaipungu, mmemshuhudia Yesu alivyo mzuri. Ndio maana mko hivyo. Ukimwangalia Kajungu, Jacob Kajungu Mwakatobe mchungaji, ukimwangalia, naomba usimame mzee wako, ukimwangalia kwa kweli utafikiri ana miaka 55, lakini kumbe yuko kwenye 70 na kwa sababu yuko ndani ya Yesu. Mwakatobe angekuwa duniani, angekuwa ndio mganga wa kienyeji, angekuwa lakini yuko ndani ya Yesu. Unamuona hata afya yake, ana furaha, ana amani. Bwana asifiwe. Ukikaa kwa Yesu wapendwa, huwezi ukapotezwa. Wakati mwingine ndugu zangu, tunawaalika wazee wa kanisa wamtumikie Mungu. Ukimtumikia Mungu, ni kweli huwezi ukaona kwa kweli watu wengine watakucheka, lakini hakuna anayemtumikia Mungu ndugu zangu akapotea. Hakuna anayemtumikia Mungu ndugu zangu akaachwa. Tujikabidhi mikononi mwa Mungu. Krismasi hii ya leo, kumbuka kwamba unaye rafiki mmoja ambaye aliacha enzi na mamlaka mbinguni, akashuka duniani hapa penye changamoto, akaishi na sisi kusudi akuokoe, akupokee mizigo ya hapa duniani. Na neno sasa kwamba atuokoe kwenye dhambi zetu zote unazozifahamu na usizozifahamu, atuokoe kwenye dhambi zetu, atuweke huru. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Somo letu tunasikia katika somo la pili kutoka kitabu cha Nabii Isaya ule mlango wa 9 mstari wa 6 linatukumbusha ndugu zangu kwa upana zaidi upendo wake Mungu na rehema zake Mungu. Isaya 9 mstari wa 6 anasema, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, kwa maana kwa ajili yako mtoto amezaliwa, kwa maana kwa ajili yangu Yesu amezaliwa, kwa maana kwa ajili yako kwa kweli Yesu amekuja hapa duniani, kwa maana kwa ajili yako mwana wa Mungu ameacha enzi na mamlaka, ameshuka hapa duniani kwa ajili yako. Sema kwa ajili yangu. Sema kwa ajili yangu. Wakati mwingine ndugu zangu, simuone Yesu amekuja kwa ajili yako. Muone Yesu amekuja kwa ajili yako. Sema kwa ajili yangu. Sema kwa ajili yangu Yesu amezaliwa. Sema kwa ajili yangu. Sema kwa ajili yangu Yesu amezaliwa kusudi aniokoe, kusudi aniokoe na dhambi zangu zote. Bwana asifiwe. Isaya anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele na Mfalme wa Amani. Nalipenda neno moja hapa ametuma, anasema kwa na uweza wake utakuwa mabegani mwake. Uweza wa kuponya, uweza wa kuokoa, uweza wa kufariji. Hata pale unapokuwa kweli umetindikiwa, unalia, umekosa usingizi, ana uweza wa kukufariji, ana uwezo wa kupatia nguvu mpya, ana uwezo wa kusimamisha hata pale biashara yako inapokuwa imekufa, wanasema huyu amekwisha. Yesu ana uwezo wa kushika tena, ana uwezo wa kusimamisha tena, ana uwezo wa kuokoa, ana uwezo wa kuumba tena. Haleluya kanisa, haleluya kanisa. Yesu ana uweza wa kusimamisha tena, ana uweza wa kukuumba kwa upya, kukutengeneza kwa upya. Hajawahi kushindwa. Bwana asifiwe. Tumesikia hapa kwenye wimbo wa kuabudu, mpendwa mmoja ametuimbia pale, Mwombea amesema kwamba asema usiyeshindwa. Wengine wanashindwa, lakini Yesu hashindi kwa ajili yetu, hashindi kwa ajili ya familia yako, hashindi kwa ajili ya mume wako, hashindi kwa ajili ya uchumi wako. Mwambie jirani yako, mwambie Yesu hashindwi. Mwambie tena, mwambie Yesu hashindwi. Mwambie tena, mwambie Yesu hashindwi. Mwambie mpelekee shida zako. Mwambie Yesu hashindwi. Ndugu zangu, yupo mmoja tu asiyeshindwa, naye ni Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Wengine wote wanashindwa, hata mume wako anaweza kashindwa, watoto wanaweza kashindwa, majirani wanaweza kashindwa, na wewe unaweza, lakini Yesu huwa hashindwi, hashindwi ndugu zangu, na anakesha kwa ajili yetu kutupigania. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliomkamata ndugu yangu Mwambola walidhani kwamba wanaweza, lakini yupo asiyeshindwa ndugu zangu, yupo anayetutetea, yupo anayetuokoa. Walidhani watamlaza kwenye baridi alale Na maisha yetu amemtetea. Jana hakulala tena kwenye baridi, amelala nyumbani kwake. Makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya kanisa. Yeye ni mshauri wa ajabu. Yesu ni mshauri wa ajabu. Huyu aliyezaliwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu ni mshauri wa ajabu. Duniani hapa tunakumbana washauri wengi. Wapo washauri wa ndoa, lakini sio washauri wa kweli. Wengine wapo kwa ajili ya kudanganya. Wapo washauri kwenye biashara, lakini wa kweli sio washauri wazuri. Wapo washauri wa mambo mbalimbali, lakini yupo mmoja tu, mshauri wa ajabu, naye huyu ni Yesu Kristo. Yesu hajaweza kukudanganya. Jirani yako, rafiki yako anaweza kukudanganya, lakini Yesu hawezi kukudanganya, hawezi kukupoteza. Maana uhai wetu, ndugu zangu, umefichwa mikononi mwake, umefichwa katika uweza wake. Hawezi kutushauri vibaya. Ukiwa ndani yake, nikiwa ndani yake, watoto wetu wakiwa ndani ya Yesu, kanisa likiwa ndani ya Yesu, ndugu zangu. Na ndio maana amesema ndugu yangu hapa Chaula, leo anakuwa mhubiri wetu MC Chaula, amesema tubadilike tulivyokuwa kule Misri, sasa tuko Kanaani wa kweli, tuishi kwa muonekano mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amesema kwa kweli, amesema tuumbwe kwa kweli. Yupo mshauri wa ajabu, tumwendee huyu atuumbe kwa upya, tuonekane kwa upya, tusionekane kama tulivyokuwa kule zamani. K.K.A.M, ndugu zangu, inataka usafi wa maisha, haitaki michanganyo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako usijichanganye. Mwambie usijichanganye. Mwambie K.K.A.M inataka usafi wa maisha, usafi wa moyo wako. Tembea na Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, yeye ni Mungu mwenye nguvu. Kuna miungu mingi, mingine miungu ya kiukoo, mingine miungu ya kimaeneo, mingine miungu ya kitaifa, lakini yeye ni Mungu mwenye nguvu, anayeponya, anayetubadilisha, anayetushika. Hata lini unakwamba kwamba hii ni gumu, yeye alifanya kwa jepesi, anakusaidia. Hata kwenye mlima anakupandisha. Amezaliwa kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya kanisa lako. Ni Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Bwana asifiwe. Dunia hii ndugu zangu tunayoishi inatafuta sana amani. Dunia hii tunayoishi, tunayokaa, inatafuta sana amani na haiwezi kuipata amani kokote kule. Amani itapatikana kwa Wakristo walio ndani ya Yesu. Dunia hii, nchi, umeona viongozi wengi wa kitaifa wanahubiri amani, tuishi kwa amani. Mtu mmoja alisema ukiondoa Wakristo wasiwepo hapa duniani ingekuwa ni mtafutano kwa mapanga, lakini sisi Mungu ameweka amani kwenye mioyo yetu. Mfalme wa amani ameweka amani kwenye mioyo yetu, kwenye maisha yetu. Ndio maana ndugu zangu, hata pale tunapoona hapa kwa kweli pana vumbi, tunasema Mungu ingilie kati, tuletee amani yako. Mfalme wa amani amezaliwa duniani kwa ajili yako, kwa ajili yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya watoto wako. Mfalme wa amani amekuja duniani kwa ajili ya majirani zako, kwa ajili ya kanisa lake, kwa ajili ya kanisa zima. Ndugu zangu, sio K.K.A.M pekee, kanisa zima. Mfalme wa amani amezaliwa kwa ajili yetu. Tuhubiri amani, tutembee kwa amani. Siku hii ya Krismasi, ndugu zangu, amani ya Mungu itawale katika mioyo yetu. Amani ya Mungu ionekane katika maisha yetu. Amani ya Mungu ionekane kwa watoto wetu. Amani ya Mungu ikaonekania hata majirani zetu, wasema tunaishi na Wakristo. Wakati mwingine ndugu zangu, hata wale wasiosali wanashindwa kumuona Kristo katika maisha yetu, hivyo hawaoni tofauti. Lakini amani ya Mungu ikashuka katika maisha yetu, ikashuka katika utumishi wetu, ikashuka kwenye biashara zetu, Yesu akapate kuonekana. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo najua tumeandaa vyakula vizuri, mmevaa vizuri, na mimi nimewapongeza. Akina mama mmetengeneza nywele zenu ziko vizuri, zimekwenda shule. Kwa kweli leo mko vizuri, mko mchicha. Sema mko, tuko mchicha. Jipongeze, sema tuko mchicha. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ulivyompongeza jirani yako, sema umependeza. Akina baba wamependeza, wako vizuri, akina Wakipesa wamependeza, Sanga wamependeza, kila mmoja amependeza, kila mmoja, kila baba amekuja kwa kweli, wako vizuri. Vyote hivi ndugu zangu ni vya maana zaidi siku hii ya leo, ina umuhimu wake. Lakini kikubwa kama watoto wa UWAKA walioimba, Kristo azaliwe katika maisha yetu, azaliwe, atutengeneze, atuumbe kwa upya, tuonekana kama watu wa Mungu. Sikukuu hii ya Kristo isionekane tu kama kumbukumbu, isionekane kama siku ya mazoea, bali itubadilishe ile milima na vilima viliomo katika mioyo yetu kwa kweli. Yesu Kristo akapate kuviondoa, mwana wa Mungu Yesu Kristo akapate kuvisafisha. Mpe Yesu nafasi katika moyo wako, aviondoe vilima vyote. Unapoingia mwaka mpya, uingie kwa upya na Mungu wako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wangu wa amani awabariki sana, awalinde, awatie nguvu, uso wake uende na kila mmoja mnapokwenda nyumbani, uso wake Yesu uende nanyi mnapokwenda kwa kweli kusherehekea sikukuu ya leo. Ndugu zangu, kila mtakaopita uso wake Yesu uwafunike. Damu ya Yesu yenye uwezo na mamlaka imuokoe kila mmoja, mshuhukie, iwavushe tuingie mwaka mpya. Haleluya. Najua hatakutana tena kwenye ibada kama hii. Hii ni ibada ya kuaga ushirika wangu wa makao makuu, lakini ninawatakia baraka za Mungu. Mungu awavushe kwa neema yake mwaka mpya, muone utukufu wake Yesu, muone uweza wake Yesu, muone uponyaji wake Yesu, muone baraka zake Mungu. Na Mungu abariki neno lake. Amen. Tusimame tumwabudu Mungu tena kidogo. Simama, mwabudu Mungu. Na sasa tusimwabudu uwezo. Tupe leo wimbo Emmanuel. Leo kama sitaimba wimbo wa kweli sitaona pilau haitakuwa na maana. Leo tuserebuke. Changamka mbele za Mungu. Wengine muda wako kwenye majeneza, wengine wako ICU wanatafuta hewa. Wewe uko hai, sifu Mungu wako, sifu. Sifu kana kwamba hutasifu tena katika maisha yako. Kwa muda mfupi tusifu Mungu, alafu tuende ratiba yetu nyingine. Bwana asifiwe.
Haleluya. Haleluya, kanisa la Mungu.
Basi tumshangilie Mungu kwa makofi mengi mengi. Asante sana. Niombe kabla wanapoendelea kujipanga wazee wa kanisa kwa ajili ya sadaka ya Christmas, na kabla hatujatoa shukrani ya wiki, tunao wenzetu Wakristo wenzetu ambao watamtolea Mungu shukrani ya pekee, na naomba wanapita mbele kabla ya kuanza kutoa matoleo mengine yote. Wale waliojiandaa kutoa shukrani ya pekee basi wapite mbele, na Baba Askofu nikupe uwaombee. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana, ila roho yangu tu. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana, ila roho yangu tu. Pokea sifa hizi tena tena, zibariki uzijaze baraka pia na roho yangu. Pokea sifa hizi tena tena, zibariki uzijaze baraka pia na.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nimefurahi kuwaona maharusi wangu Joshua na mke wake. Kumbe kuoa kuzuri, umenenepa, yani umetakata, yani uko vizuri vizuri, yani Amani yupo. Amani, kuoa kuzuri. Umeona Joshua? Mungu awabariki sana vijana wangu. Mzee Mwakatobe ana neno kabla hatujaomba kwa ajili ya shukrani. Karibu baba.
Watakatifu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Nirudie tena, Bwana Yesu asifiwe. Sina maneno mengi, ningelikuwa nimeisha shukuru siku zote, nilikuwa nasubiri muhusika mwenyewe awepo, huyu na huyu. Rosi, geuka watazame hao. Mmepata mtoto wenu mpya, amejionyesha kwamba ametoka wapi, si ndio? Lakini nawashukuru ninyi Baba Askofu, nawashukuru sana kwa ajili ya sherehe ya wanangu hawa. Nasema Mungu awabariki. Narudia, Mungu awabariki. Ninatamani kutaja majina ya watu sitamaliza. Mliponisindikiza hata nyumbani pale, Mungu akakibariki chakula tukala. Alafu Baba Askofu, ile nyumba uliyokula chakula, wanamshukuru Mungu, asema asante, ulituletea maaskofu. Hata wakuu wa jimbo na Wakristo walionekana kwamba wote ni maaskofu. Mungu awajalie wanangu mlioimba. Mwe muokelege kila wasage napojaribiwa na kusumbuka sana, maisha ya dunia yakizidi ugumu, ndipo ninakumbuka safari ya mbinguni imwenelele ngwakwimba imwene ngwakwimba nakanangalile ngwakwimba ngwakwimba para ngwakwimba mwewakakamu mugonyire.
Asante sana. Asante. Wapendwa, Familia hii ya Mwakatobe inapopita mbele kumshukuru Mungu, ninaomba nisome Zaburi ile ya 124. Pokea neno hilo kwa sehemu yako, sio tu kwa ajili ya Joshua na mke wake, hata kwa ajili yako pia. Zaburi ile ya 124. Nitasoma ule mstari wa kwanza na wa pili, alafu na ule wa mwisho ambao ni wa 8. Anasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, papo hapo alitumeza hai, hasira yake ilipowaka juu yetu. Papo hapo maji yalitugharikisha, mto ungelipita juu ya roho zetu. Papo hapo ungelipita juu ya nafsi zetu, maji yafurikayo. Lakini ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Na ule mstari wa 8 ambao nilitaka kuusema, asema msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Bwana asifiwe. Mzee wangu Mwakatobe, nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya familia hii ambayo imemtegemea Mungu katika maisha yenu yote. Mzee Mwakatobe, umekulia kwenye magoti ya Yesu na unazeeka kwenye magoti ya Yesu. Umemhubiri Yesu usiku na mchana, katika hali nzuri na katika hali ngumu, pamoja na mama mmemhubiri Yesu. Lakini mmekuwa baraka kwa kanisa letu sana, ndugu zangu. Eti wapendwa, naomba baba na mama mwageukie wa Kristo. Wamekuwa baraka hawa watu, wamekuwa pambo. Kuna wengine wa mzee Mwakatobe wameokoka kwa ajili ya uimbaji wako, wamekata shauri. Na sisi hapa tumekuwa sasa ni kwaya mojawapo ya kanisa letu. Mungu akubariki sana. Naomba watoto wako kwa kweli, Mungu awape neema ya kufuata utumishi wenu, baba na mama. Mbariki sana Bwana Yesu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, Baba yetu wa mbinguni, uliye msaada wetu, uliye mfariji wetu, mchungaji mwema unayetuchunga kila wakati. Umechunga familia hii ya mtumishi wako Jacob Kanyungu na mama nyakati zote, hujapunguka Bwana. Asante Mungu, uliwajalia hata kwenye kipindi cha changamoto nyingi cha kuozesha, ambapo Mungu marafiki wengi walirudi nyuma, ndugu wengi walirudi nyuma wakisema tuone kama atafanikisha, lakini upo Yesu unayefanikisha mambo yetu, uliyefanikisha hata harusi ya kule Kana. Mungu, usingeiache harusi ya Joshua Mungu iaibike, harusi ya mtoto wako, mtoto wa mtumishi wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuinua watu Mungu ndani ya parishi yetu na nje ya parishi yetu Mungu, kumsaidia mtumishi wako. Asante kwa kufanikisha yote Bwana. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya baraka zako Mungu ambazo Mungu hazikauki katika maisha yetu. Angalia Mungu, familia imesimama mbele kwa kukushukuru kwa ajili ya upendo wako, kwa ajili ya baraka zako, kwa ajili ya neema yako Mungu. Familia hii Mungu nakuomba Mungu, sikia kuomba kwao Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kanisa Mungu napokuomba kwa ajili ya familia ya Mungu, sikia kuomba kwetu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Baba, tumeomba na kushukuru. Kanisa tuseme amen. Basi pokee baraka za Mungu. Bwana awabariki, awalinde. Bwana awaangazie nuru uso wake na kuwafadhili, na Bwana aone uso wake na kuwapa amani. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi mshukuru Mungu. Karibuni. Karibu Mwamburo kwa utaratibu.
Asante sana. Basi kesha nami, Baba Askofu ameomba wimbo wa anatupigania hata kama hamjafanya mazoezi, amesema lazima muimbe. Kwa tunapotoa sadaka mtakuwa mnaendelea kuimba Yesu anatupigania. Wazee wa kanisa, vyombo tayari, naomba tufanye haraka afu tuiseme kwa sababu kuna mabadiliko ya vijiji sasa.
Wanapojipanga wazee huko wanajipanga, wanaanza kusema vile vijiji. Nani bado? Haya, tuanze pale kijiji gani?
Yerusalemu ambacho ilikuwa ni Rwanda mbili zamani. Tepu iliyokuwa kanisa moja na Tepu na wageni na wanafunzi wa vyuo vyote karibu hapa.
Galilaya iliyokuwa Sinai na Betheli na Uyole kule.
Hatujabadilika, ni kanisa mbili. Kanani iliyokuwa Galilaya.
Hakijabadilika. Haya, karibu. Karibu kwa shukrani ya wiki na karibu kwa matoleo ya Christmas.
Inaonekana umechoka kutumika,
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukifunga ibada, Baba Askofu, nimeambiwa kuna mchungaji mmoja ametutembelea hapa. Tukifunga ibada tutamkaribisha pia pamoja na salamu za kutoka familia ya Mzee Sanga. Salamu Yesu Bwana.
Bariki mzee wa kanisa wa miaka ijayo. Mchungaji askofu huyu. Ubarikiwe sana. Amina sana.
Tuombe. Mungu mwenye neema na rehema amemtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba uyapokee matoleo haya tukuletayo sasa, miili na roho zetu viwe dhabihu iliyo hai ya kupendeza na takatifu machoni pako. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimrudishie Bwana nini? Nitakipokea kikombe cha wokovu. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ilidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake. Kipekee tunalikumbuka kanisa letu la Kilutheri Afrika Mashariki, Dayosisi ya Nyanda za Juu Kusini, na uongozi wake pamoja na wote wanaomsaidia Baba Askofu, kiwemo msaidizi wake, wakuu wa majimbo, viongozi waandamizi, katibu mkuu, tunza hazina na katibu mkuu msaidizi. Uwape neema ya kukubalika machoni pako hata wanapopita kwenye vipindi vigumu. Wewe Mungu tunakuona unaendelea kuwatendea mema. Zaidi ya yote Baba Mungu, tunaendelea kuliinua jina lako tunapoiona amani katika mioyo yetu ikiendelea kukutumikia wewe. Ulimwenguni mote imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani na sisi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunawaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na tabu. Kipekee tunamkumbuka mpendwa wetu mzee wetu Iromo aliyeko huko Ikonda, Bwana, kwa ajili ya matibabu. Mkono wako usiopungua wakati wote, vile unavyomtunza anapokuwa katika familia yake. Sasa na huko Ikonda tunaamini uko pamoja naye. Vipimo na madaktari wanapoendelea kumshughulikia, uso wako Bwana Mungu usiende pamoja, usiende mbali naye. Endelea kumtunza, endelea kumpa vidonge hata vile wanavyoweza kuupata katika ugonjwa wake Bwana, akakubaliane navyo na akawe tayari kupata matibabu kutoka kwa madaktari hao. Tujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Tujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo, patanishi na mwombezi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko
Kanisa la Mungu leo tarehe 25 mwezi wa 12 2022. Ibada hii imekuwa ya pekee sana kwetu, ni ibada ya kwanza kwa kanisa letu, lakini ibada ambayo itaweka kumbukumbu kwamba Mungu yuko pamoja nasi, aliye mchungaji mkuu wa kanisa hili. Na sasa mpokee baraka zake Mungu. Bwana awabariki, awalinde. Bwana awangazie uso wake na kuwafadhili, na Bwana na uso wake awape amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ameni. Amen. Ni sikukuu, siku ile ya kumkiri Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi. Imba sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu, kukesha, kukesha na kuomba ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu. Naomba uketi katika uwepo, kumshukuru Mungu, kuwa na shukrani mbele za Mungu kwa ajili ya ibada hii, na tuombe. Fanya sala kwa ajili yako, sala ya kimya. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika mwisho wa ibada yetu ya siku hii ya leo, siku ya tarehe 25 mwezi wa 12 2022. Tumetakiana baraka zake Mungu. Naona Chaula na neno tena la kuzungumza nasi. Karibu kaka Chaula MC.
Yes. Haleluya. Kama unampenda Yesu, hebu tupungiane mkono namna hii. Shalom, shalom, shalom. Amen. Mungu amenipa kibali cha leo kuwepo mahali hapa. Hongera baba, lakini pia hongera kanisa. Sio tu tunasema makaburini vita umeimaliza, hata hapa tunaweza tukasema haleluya. Wanasema wazungu na Waingereza wanasema we are born to complete, not to compete. Sisi tumezaliwa kuyakamilisha, sio kushindana. Mara nyingi sana watu tunatamani tuseme nimeshinda, lakini sisi tumezaliwa ili kuyakamilisha. Kwa haya yanayoendelea na yaliyokuwepo, yalikuwepo ili tuyakamilishe. Sema amen kama unanielewa. Hayakuwepo ili tushindane, na ndio maana sisi tukasema wacha tukae hapa tulipokaa, kwa sababu hatukuzaliwa kushindana, tumezaliwa kuyakamilisha. Sema amen. Watu wengi tunakosea, tunafikiri tunamiliki magari, tunafikiri tunamiliki nyumba, tunafikiri tunamiliki pesa benki, lakini ukweli sisi hatumiliki hivyo vitu vyote. Na ndio maana ukienda benki, pamoja na kuwa ni akaunti yako ina jina lako, lazima waone saini yako, waone kitambulisho chako, maanake pesa sio ya kwako. Nyumba hizi pamoja na kuwa tumejenga, lakini tutakufa, nyumba zitaendelea kubaki. Na wengine hata hivi sasa wanaishi kwenye nyumba za urithi kwa sababu waliojenga walikwisha kufa.
Tunamiliki vitu vitatu. Sema vitu vitatu ndivyo tunavyomiliki. Tunamiliki imani. Imani hiyo ulio nayo unaimiliki wewe. Na ndio maana huyu baba, mimi ni baba yangu na ni rafiki yangu. Bwana amempa kibali. Kibali huwezi ukakiharibu tu kienyeji yenyeji. Kibali huwezi ukakichafua kwa maneno ama kwa kupeleka watu magerezani. Kibali kitabaki kuwa kibali. Kibali cha mtu hakizuiliwi na mvua ya mawe. Kibali kipo tu. Haleluya. Samahani, nimeamua kusema hivi leo. Baba, nilikuwa nina kipindi redioni, kwa hiyo sikuwa na sehemu ya kwenda kusali baada ya redioni. Nikaona Mungu ananisukuma kuja hapa. Nimesema tunamiliki vitu vingapi? Cha kwanza imani. Imani utakufa nayo peke yako. Imani aliyo nayo huyu baba, imani uliyo nayo wewe, utaondoka nayo peke yako. Kwenye Kiingereza kuna maneno mawili ya imani. Kuna faith, kuna belief. Belief ni imani ya jumla kwamba sisi ni wa K.K.A.M, sisi ni wa watu wapi, sisi ni wa wapi. Hiyo ni imani ya jumla. Lakini faith ni imani ya kwako peke yako. Wakati wengine wanakusemea mabaya, Yesu anasema huyo ni mwanangu, huyo ni mwanangu, nimependezwa naye. Lakini jambo la pili tunalomiliki ni historia. Historia ni ya mtu mmoja. Daktari Mwaikali ataondoka kama daktari leo, akiondoka cheti chake kitabaki kuitwa jina lake. Hakuna mwingine atakayekitumia cheti chake. Haleluya. Historia inashikiliwa, inamilikiwa na mtu huyu mmoja. Lakini jambo la mwisho ni mwili wako. Mwili ukifa leo hatutakuona tena. Hatuoni tena. Sio magari, wala sio nyumba, wala sio fedha. Mungu akubariki sana Bishop kwa nafasi hii, na Bwana akubariki sana kwa yote ambayo unayapitia na umeyapitia. Nasema tu Mungu yuko pamoja na wewe, hajakuacha. Kibali ndicho kinachotangulia. Kuna Biblia inasema watu wengine mambo yao yatatangulia kule. Si unajua eh? Kabla hajafika yametangulia mabaya. Sasa la kwako limetangulia lipi? Leo ukiondoka lipi limetangulia? Ninamuona baba hapa, yako mambo mema mengi, na ndio maana leo tuko hapa. Hebu usaidiane na mimi kumshukuru Mungu, ukiweza simama, kwa sababu Bwana amenipa kibali mara moja, dakika hiyo moja naitumia sawa sawa. Mchungaji, asante sana kwa nafasi hii. Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa la mahali hapa, lakini pia kwa ajili ya baba na mama, kwa ajili ya wachungaji wote ambao wameendelea kulia, kwa ajili ya waumini wote ambao wameendelea kulia na kuomboleza kwa ajili ya Bwana. Naomba tu na mimi niseme neno moja la kuomba. Ninatamani niombe, ukiweza ungana na mimi kumshukuru Mungu. Hilo tu ndilo ninalotamani kusema. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya nafasi hii ambayo umetupatia wanao ya kusimama madhabahuni pako. Hatukustahili hata kidogo, kwa sababu tu wachafu toka kwa Adamu na Eva. Tulishapokea dhambi kutoka kwenye uzao wetu, lakini Bwana Yesu, kwa neema yako umetuhurumia, umetusamehe, umetufuta machozi, umetuchekesha, umetufurahisha katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya baba huyu Bishop, asante kwa ajili ya wachungaji, asante kwa ajili ya wainjilisti na wazee wa kanisa, asante kwa ajili ya watu walioambatana naye katika jina la Yesu Kristo. Wewe umenena na umesema, sitawaacha ninyi yatima, nitakuwa nanyi hata mwisho wa dahari. Tumeona Bwana Yesu Simama pamoja nao. Tumeona Bwana Yesu ukiwa pamoja nao katika kila hatua, hatua mbaya, hatua nzuri, wewe Mungu umeendelea kuwa pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Wakati fulani hawakulala nyumbani, walilala polisi, walilala matatizoni, lakini Bwana Yesu kuacha, uliendelea kuwa pamoja nao. Wafunge mkanda sasa wanapoendelea na safari hii, maana bado hawajafika, bado wako safarini. Bwana Yesu, ninaomba mkono wako wa kuume usipungue kwao. Umesema katika Biblia yako takatifu ile Mithali ya 25 mstari wa 2 kwamba ni utukufu wa Mungu kulificha jambo, bali ni utukufu wa sisi wafalme kulichunguza jambo. Asante kwa kuwa Bwana Yesu tumelichunguza na tumekuwa hivi tulivyo sasa. Tubariki sasa, endelea nao safarini, maana katika hawa pia wako wabaya waliosimama kwa siri, wako wabaya waliokuja kwa siri ili kuchunguza, ili kuharibu, ili kusema vibaya. Bwana Yesu wakemee katika jina la Yesu Kristo. Wale waliokuja kwa nia ovu, waliokuja kwa nia mbaya ili kuharibu, walete ugomvi na mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo, shughulika nao kabla ya mwendo kuendelea, shughulika nao kabla ya safari kuendelea, shughulika nao katika jina la Yesu Kristo. Kara lako sanda yenderebo lika ribo saita. Wewe ni Mungu unayesema, endelea kusema na kanisa lako, endelea kutujalia mema katika yote, sasa na siku zote. Amen.
Basi washarika, naomba tukae. Familia ya Sanga, karibu. Kwaya ya vijana mwimbe hapa ndani. Mnatumia vyombo? Mnatumia vyombo? Basi mwimbe. Kwaya ya uinjilisti mkatuimbie pale nje.
Hivi wanavyoimba furahini nyote, acheni kuogopa, tazameni nyote, kwani amezaliwa Mwokozi wa pekee. Ni Bwana Yesu Kristo, Mwana wa Mungu wetu.